Katika hii serikali ya William Ruto, sisi watu wa mlima tulinunua shares. And let me tell you something, hakuna mahali tunaenda.
Karibu tena mtazamaji wangu wa BM Daily Politics. William Samoei Ruto siku ya leo amemwajiri tena aliyekuwa waziri wa utumishi wa umma Mheshimiwa Moses Kuria pamoja na Eliud Owalo na Dennis Itumbi. Amewapea kazi pale State House. Na siku chache zilizopita, mtazamaji wangu, Moses Kuria alizungumza na kusema kwamba hakuna mahali popote ambapo anaenda na hatoki ndani ya hii serikali ya Kenya Kwanza kwa sababu yeye ni stakeholder. Kuna kipindi kimoja Rigathi Gachagua aliwahi kusema kwamba hii serikali ni ya stakeholders, na ni kweli nimekuja kuamini baada ya Moses Kuria kuthibitisha kwamba hatoki na haendi mahali. Na hata wiki moja haijapita, mtazamaji wangu, ndio huyu amepata kazi tena pale State House. Kumaanisha ya kwamba hii ni serikali ambayo inaonekana ni kweli kuna wale watu ambao hawawezi wakatoka kabisa. William Samoei Ruto anaweza jaribu kuwatoa kwa hii docket ama kuwatoa kwa hii wizara, lakini mwisho wa siku itabidi hawapatie kazi, kwa sababu inaonekana kuna mambo ambayo aliweza kuzungumza na viongozi wa Mlima Kenya. Siku ya leo amemwajiri Eliud Owalo, amemwajiri Moses Kuria na pia Dennis Itumbi. Moses Kuria amepewa kazi gani? Moses Kuria amepewa kazi ya kuwa Senior Advisor in the Council of Economic Advisors. Huyo ni mmoja wa watu ambao watakuwa wanampea advice William Samoei Ruto kuhusiana na vile ambavyo ataendeleza mambo ya economy hapa nchini Kenya. Dennis Itumbi amepewa kazi ya kuwa Head of Creative Economy and Special Projects in the Executive Office of the President. Unasikia mtazamaji wangu, Itumbi, Moses Kuria wote wako State House. Watatu ni Eliud Owalo. Amepewa kazi ya kuwa Deputy Chief of Staff, Performance and Delivery. Ukiangalia hawa watu wote ambao wamechaguliwa ama wamerudishwa, mtazamaji wangu, Eliud Owalo ni wa kutoka kule kwa kina Raila. Dennis Itumbi pamoja na Moses Kuria ni wa kutoka Mlima Kenya. Kumaanisha ya kwamba William Samoei Ruto ameanza kutarget Mlima Kenya na pia ana target Nyanza kabla ya mwaka wa 2027, kwa sababu saa hii tayari alishaweka mawaziri kutoka kwenye upande wa ODM na wengi wao walitoka wapi? Kule Nyanza kwa Raila Amolo Odinga. Kumaanisha sasa hiyo ni kama ngome yake ya kisiasa. Baba akisema ni Ruto, ni Ruto, kwa sababu baba hivi karibuni atapata kile kiti cha kuwa mwenyekiti wa African Union hapa barani Afrika. Akikipata kile kiti basi 2027 atakuwa na msupport William Samoei Ruto. Ukirudi pale Mlima Kenya, kina Gachagua tayari wako ndani ya serikali. Moses Kuria hako hapo, Kindiki hako hapo. Ukiangalia wale magavana Anne Waiguru wako hapo, wote wako chini ya William Samoei Ruto na wanamsupport William Samoei Ruto mpaka dakika ya mwisho, na hata wahakikisha kwamba amepata kiti cha urais ifikapo pale mwaka wa 27. Lakini swali ni je, mtazamaji wangu, nini ambacho kimemshinikiza William Samoei Ruto ama kimemsukuma kumrudisha Moses Kuria? Kwa sababu Moses Kuria kulingana na matamshi yake vile ambavyo alikuwa anazungumza tu, kuna mambo ambayo alikuwa ameanza kuya expose. Akisema ya kwamba kuna ministries ambazo ni corrupt. Kuna ministries lazima utoe pesa ndio upate kazi. Kazi kama ya dereva lazima utoe 100,000 ndio upewe ile kazi. Kwa hivyo ili kuhakikisha kwamba haya mambo ameyazuia, William Samoei Ruto amemchukua Moses Kuria na kumrudisha tena ndani ya serikali ili angalau Moses Kuria aendelee kunyamazia zile siri ambazo anazijua kuhusiana na serikali, kwa sababu kama hangerudishwa pale kwa serikali inamaanisha kwamba kuna mambo mengi ambayo Moses Kuria angeendelea kuexpose. Kwa hivyo William Samoei Ruto ameonelea ni vyema tu achukue huyu Moses Kuria amrudishe pale. Itakuwa ni vigumu kukashifu serikali ambayo umeikalia, serikali ambayo imekupea kazi. Kwa hivyo kwa kufanya hivyo amemaliza mambo ambayo alikuwa afikie wananchi, kwa sababu tayari kuna mambo ambayo wananchi walikuwa wameanza kupewa na Moses Kuria. Mambo ya corruption, some dockets pesa zimekuliwa, some dockets lazima utoe pesa ndio upate kazi. Na hayo ndio mambo ambayo Wakenya hawataki kusikia kabisa. Wakisikia hivyo wanasema ya kwamba hawawezi wakampigia Ruto ifikapo mwaka wa 2027. Mtazamaji, tunataka pia ni kurudisha nyuma kidogo kuhusiana na jambo ambalo Rigathi Gachagua amewahi kulizungumza akisema ya kwamba hii serikali ni ya stakeholders. Na hivi majuzi Moses Kuria naye alirudia the same same statement akisema ya kwamba hakuna mahali hataenda kwa sababu yeye ni stakeholder ndani ya hii serikali ya William Samoei Ruto. Hebu msikize vile ambavyo Moses Kuria aliweza kuzungumza kuhusiana na kuwa yeye ni mmoja ambao wako stakeholder ndani ya hii serikali ya William Samoei Ruto na hakuna mahali popote wataenda. Licha na kuwa alipoteza kazi kama waziri, lakini bado ako na imani ya kwamba atapata nafasi ya kuwa ndani ya serikali. Hebu msikize mtazamaji wangu, alafu tutaendelea.
Nyinyi sio wageni hii Kenya. Mnajua ile vitisho ilikuwa watu wengi Kenya yote, lakini sana sana sisi viongozi wa mlima ambao tulisimama na rais, tulipitia machungu, mateso. Hiyo victimization umesikia hapa, ni sisi viongozi sana sana wa mlima Kenya na nyinyi hapa watu wa Rift Valley. Katika hii serikali ya William Ruto, sisi watu wa mlima tulinunua shares. And let me tell you something, hakuna pahali tunaenda. Mkitufukuza kwa mlango tunaingia kwa dirisha. Mkitufukuza kwa dirisha tunaingia kwa chimney. Tuko hapa ndani ya hii serikali.
Mtazamaji, kama vile ambavyo umeweza kusikia, ni kweli Moses Kuria alikuwa na uhakika kabisa. Licha na kuwa alipoteza kazi kama waziri, lakini alikuwa na uhakika bado atapata nafasi ya kufanya kazi na William Samoei Ruto. Na hata ya muda hujaenda sana, ndio huyo tena yuko ndani ya serikali. Kumaanisha ya kwamba yale maneno ambayo Rigathi Gachagua amewahi kuyazungumza kuhusiana na stakeholders yalikuwa ni ya ukweli. Kwa sababu hauwezi sema ya kwamba hauwezi enda mahali alafu siku mbili tatu baadaye tunaona ya kwamba umerudishwa ndani ya serikali, umepewa kazi. Na mtazamaji, nitakomea hapo kwa sasa, lakini nakuomba uweze kuacha maoni yako hapo kwenye comment section kuhusiana na vile ambavyo William Samoei Ruto ameamua kuwarudisha baadhi ya wale viongozi ambao walikuwa wamewasimamisha kazi ikiwemo Moses Kuria na Eliud Owalo. Je, ni kweli kutakuwa na mabadiliko ndani ya uongozi wa serikali ya Kenya Kwanza ama tumerudi nyuma tena? Yale mashida ambayo tulikuwa tunapinga ama mashida ambayo yalikuwa yanapingwa na vijana wa Generation Z yamerudi tena ama sasa kutakuwa na mabadiliko mengine? Pia kuna hii nafasi ya Dennis Itumbi ambayo ameweza kupewa pale State House kuhakikisha kwamba wanamsaidia William Samoei Ruto kwenye kazi zake. Hebu acha maoni yako hapo kwenye comment section, na pia na kabla sijatamatisha, na kuomba uweze kujiunga nami ama kusubscribe hapa BM Daily Politics ili wa kwanza kuzipata hizi habari punde tu zinapotendeka. Usiende mbali mtazamaji wangu, nitakuwa narudi punde na mengi zaidi ya kufahamisha.